Wewe mwanamke ambaye unatarajia kuingia kwenye ndoa, unajipanga kuingia kwenye ndoa, niseme hivi, hakikisha unaolewa na mwanaume ambaye una uwezo wa kuongozana naye popote bila kumfichaficha. Hakikisha unaolewa na mwanaume ambaye una uwezo wa kumtambulisha popote bila kukwama yani. Inawezekana ni kweli ameokoka, inawezekana ni kweli amejazwa na Roho Mtakatifu, lakini kigezo chako kingine zaidi ya kuokoka, zaidi ya kujazwa na Roho, kigezo cha kuongezea hapo, hakikisha ameujaza moyo. Hatolewi na huduma, hatolewi na utumishi, hatolewi na fedha, kwa sababu fedha zinaweza kuwepo, lakini kuna majira zitaondoka fedha. Hatolewi na huduma, tunaolewa na mtu. Kanisani anaweza kuwa anahubiri vizuri, lakini nyumbani anakuwa ni baba, anakuwa ni mwanaume kama wanaume wengine. Kwa hiyo hakikisha pamoja na wokovu alionao, pamoja na upako alionao, kigezo cha kuongezea, hakikisha ameujaza moyo.